Oh. Napigaga hii namba. Kuna msiba? Kazi? Yaani mimi hapa nimepata kazi. Nilikuwa ndio nilikuwa natafuta kazi. Nusu saa? Ah, wewe nusu saa mbona nyingi sana hilo mheshimiwa? Yaani mimi hapo mimi chapu, yani hapa nipe tu dakika kadhaa hivi yani. Nakuja. Mungu wangu. Oka nimepata kazi. Yaani taulo liko wapi tena? Asante Mungu umeniona, mwanao nimepata kazi. Asante Mungu umeniona, mwanao nimepata kazi. Maisha kitana hicho nachana mbele ya safari. Pale bosi akikuuliza una miaka mingapi? 23. Maisha ya kupambana. Baridi.
Ndio.
Mkubwa. Ndio.
Ndo wanakuita nani?
Mimi wananiita,
Basi nimeishalipata kwenye CV, ndo umesomea?
yani mimi ni mtu wa engineering poet.
Engineering.
Engineering.
Utatufaa sana mambo ya hesabu hesabu.
Yes, mase nini hesabu niko fresh kabisa.
Vizuri upo. Utatufaa, haujakaa sana.
Mkubwa, hapa nimekuja kuanzia saa 2. Nimekuja kuanzia saa 2.
Sasa saa 2, sasa hivi saa 8 haujawekwa sana. Sasa tusipoteze muda sana. CV zako nimezipitia.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nikakuonyesha eneo lako la kazi. Sawa?
Okay.
Na
Haina shida mkubwa, nitashukuru sana.
utanishukuru baadaye.
Yaani
Nisubiri. Nakurudia.
Okay, sawa. Mkubwa.
Naam, nimerudi. Na sasa tuanze na hivi, shikilia shikilia hivi.
Asante.
Weka na hii ya kwako hapa. Anza nayo mzigo.
Yaani kuuza mabeseni, si ndio?
Siku mbili tatu. Mimi nitajua na kuweka wapi wewe.
Ni sawa, yani hata kama mkubwa unaongea Kiingereza lakini mwisho wa siku hapo unamaanisha mambo ya kuuza.
Wewe unauza mabeseni. Kuna wenzako wengine kwa wanaenda kuuza dawa za mbu. Wameamua. Unatoka magetoni. Sawa. Sasa usisahau kupitia
Reception.
ukapewa na ile hapa shingoni.
Kitambulisho.
Ili tukujue na unakuwa na ripoti hapa kila siku asubuhi. Wewe uko chapu unaelewa wewe? Wewe ukae miezi mitatu hapo unaondoka. Kuna watu tumekaa nao mwezi wa 7 hawajapata ajira zingine. Wewe miezi yako mitatu. Sawa.
Haina neno mkubwa.
Next. Usiache kurudi mapema. Haya, tukutane jioni.
Sawa. Beseni. Mimi mabeseni.
Next.
Next, mimi ndo naondoka. Jamani. Kageti kenye kadogo, elimu kubwa, katembeza mabeseni. Jamani. Hivi haoni jua? Ah, Swahili. Kuja siku nakutana na mtu namtia ngumi.
Sinda Sinda Wasinda Oka.
Basi maisha yani sasa.
Huo uchizi huo.
Desmond.
Ungeniita Sam ningekupiga.
Mimi sina kujua ukitoka sababu unavyononaga.
Ningekupiga hapa na nisingekwambia nitakusalimia.
Wanamuita hivi Desmond the last born.
Huyu hapa.
Kuna habari gani ndugu yangu na mikanda chini umetia visendo hivyo vipi?
Sasa ndo wewe ushakuona Mo anavaa mabuti.
Sinaanza kuniambia kwamba siku hizi una hela wewe bwana.
Nisikilize, mimi hata kama sina hela, sina hapa tu, ila huko ninapoenda zipo baba. Hivyo ndo vitu ambavyo
Unajua kabla hujaenda mbali ndugu yangu nisikufiche, yani leo nimetafuta kazi yani mpaka nimechoka. Hizi nakuchapia hizi ndugu yangu.
Kinachokutesa elimu yako. Sasa uko na faulu.
Najua baba, achana nayo Des.
Sasa vipi kwanza za siku ndugu yangu?
La siku ni mbaya.
Umeona mimi na sendo zangu hivi? Wewe umevaa cheni afu umeficha kwa ndani ili bati ile.
Achana nayo bwana Desmond.
Umevaa viatu afu una hela.
Achana navyo bwana Desmond.
Nakutania hujanizoea.
Mimi nataka hizo fursa, naambia sio mambo ya fursa, mimi ndo mambo yangu haya. Sikiliza, yani muda mwenyewe hapa unaenda na sielewi.
Sasa sikiliza, fursa zitaki mapepe.
Jua kali Desmond.
Sawa. Hii nini?
Vyeti.
Tuviache hivi, havina faida huku.
Vyeti wewe unajua nimevipata vipi mpaka uviache?
Basi sawa, sikiliza sasa. Mimi umeona hapa ninapoenda hapa. Huku bwana, huku kuna mchongo. So mimi mchongo kwangu mimi, kwako wewe bado fursa.
Fursa hiyo.
Ehe. Mimi sitaki kukupa stori nyingi.
Desmond, nilipotoka huku na watu wameniambia niuze mabeseni bwana.
Achana na mabe. Mimi hapa umenikutana nini?
Angalia bwana. Nipe fursa. Songee sana.
Umeona huku tunapoenda huku? Huku mimi napoenda. Wewe una ratiba gani?
Mimi ratiba yangu naanzia pale ambapo nasikia kuna kazi.
Twende, twende.
Desmond.
Huku mwanangu kuna hela.
Desmond. Desmond, sasa hivi nimeapa mimi mtu atakayeingia na mimi nampiga mamangu kama kazi, mimi napigana na mtu mimi nakwambia.
Nisikilize. Ah. Wewe tu. I see, sisi.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tumewahi.
Eh,
Jamani, habari ya saizi? Karibu. Asante.
Mic test, mic test. Yeah. Yaani nimetest mic tu umenipigia makofi. Mnasikia huko?
Tunasikia vizuri.
Sawa. Maana vijana wangu wamenitoroka, wameenda kupata darasa la juu. Kwa hiyo niko mwenyewe. Awi!
Wa.
Wa!
Wi.
Wi!
Wa.
Nawafungulia dunia. Taratibu mtanielewa. Sasa nataka leo niwaondoeni takataka za ubongo, niwapeni brain food. Sema brain food. Brain food. Asante. Asante. Umeolewa?
Hapana.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Nakwambiaje, mwakani wewe ndio utaoa mwanaume.
Ah.
Sababu utakuwa bilionea. Tatizo hii hamuamini. Mimi namiliki Range mbili.
Aha.
Yes, na Prado na nyumba Masaki, gorofa.
Oh.
Hata ile ya Harmonize sisi ndo tulihusika pia kwenye kuiuza.
Ha?
Makofi basi kwangu. Wivu utawapeleka wapi? Wewe hutaki kuwa kama mimi?
Nataka
Sasa kijana mdogo mwenye hela nyingi. Sasa je, dada unaitwa nani?
Naitwa Sharifa.
Unakaa wapi?
Mikocheni.
Utahama. Nakwambia.
Ah.
Makofi. Nipe mwaka huu? Si umekuja? Utahama. Wewe unaitwa nani? Unakaa Sinza? Utahama. Yaani unaonekana hivi hivi. Wa!
Oui.
Sasa nataka niwapelekeni kwenye ulimwengu ambao mabilionea wote wapo huko. Watu wamehama.
Okay. Ah.
Unaitwa nani?
Jacobo.
Jacobo. Ukipata hela utajiita Jacob. Una benki?
Ah, sina benki.
Namaanisha yani una akaunti ya benki.
Ah, akaunti ipo.
Una shilingi ngapi huko?
Ah, shilingi 30,000.
Milionea baadaye.
Ah. Inawezekana.
Mwanaume kaweza kuhifadhi 30,000 kabaki nayo Dar es Salaam, huyu milionea baadaye. Sasa hivi mabilionea wote wanaweka hela kwenye mitandao huko, kwenye hela za network, kwenye nini. Sasa hapa nawapeleka kwenye kitu kinaitwa teknolojia.
Aha.
Sema teknolojia.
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 Asante. Sasa huko kwenye teknolojia kuna vitu vingi, ila sisi tunaenda kudili na baadhi ili tuwe matajiri. Kuna kitu inaitwa cryptocurrency alafu na forex trading. Hivi ni vitu ambavyo watu wote wanavijua. Sasa sisi tunakuja na kitu kingine kinaitwa cryptocurrency forex. Ni mpya, ni mpya. Na sisi ndo tulipokea sisi hapa, nyinyi ndo mtakuwa wa kwanza. Makofi nyinyi. Sijui mnanielewa? Yaani nyinyi ndo mtakuwa wa kwanza. Kinachotakiwa ni kufanya hivi. Sisi tunawafungulieni nyinyi akaunti. Tunawafanyia trading automatically. Unachofanya ni kukaa nyumbani. Sema kukaa nyumbani.
Kukaa chini.
Sitting home. Work from home. Asante au atulia. Sawa. Unatulia tu. Sisi tunaweza kukuingizia wewe $50 kwa kila saa. Kama tulia uki deposit $100. Na kama ukideposit zaidi, kwa mfano ukadeposit $200, $100 tunakuingizia wewe. Wewe muda wa maswali sijaruhusu bado bwana. Hem, tulia basi. Sawa. Ukideposit hela zaidi, kwa mfano ukideposit $200, $100 tunakuingizia $50 kila saa. Na ukideposit $200, wewe tunakuingizia $100 kila saa. Nimekupiga nayo hiyo. Ala.
Hii nzuri.
Hii inaitwa cryptocurrency trade. Au ulikuwa unataka kusema
Naweza nikasimama
nini? Simama.
niwakilishe. Mkubwa. Samahani bwana, mimi naweza nikawa labda sura yangu ngeni kwako, lakini nimekusikiza vizuri Hapa unapoanza mwanzoni nimependa sana, una energy. Kwa yani ni mtu ambaye wa maana sana. Yaani inaonekana kweli kampuni yako ina hela.
Sana.
Sasa mimi nina ombi moja mkubwa. Samahani kama nitakuwa nakosea. Mkubwa, wewe si una hela?
Ndio.
Sasa unaonaje yani kwenye kila hapa akaunti ya mtu mmoja mmoja ukadeposit hiyo dola 50 50 ili kusudi na sisi tuje kuwa tajiri kama wewe, au unakosea jamani?
Kaongea pointi.
Si ndio? Atukopeshe. Atukopeshe, atupe kila mtu hapa dola 50 50 tuwote matajiri tuwe kama yeye, au hamna mtu ambaye anataka kuwa kama yeye? Au unakosea jamani?
Hapana, ukosei.
Hapana. Semeni nyinyi.
Uko sahihi.
Desmond au?
Sio wazo baya.
Wewe unaweza.
Mimi siwezi, ndio maana nimekuja hapa.
Hapa nkwako. Mbona unaleta sheria ambazo sio zake hapa? Ni
Lakini tuongee point.
Naelewa, ni pointi. Ni pointi sana. Nani kaja naye huyu?
Desmond.
Ndo nani?
Mimi hapa.
Wewe upo ili darasa muda gani?
Mimi na miezi kama 3.
Ndio umeenda kumchukua na mwenzako. Ili mkae hapa miezi mingapi?
Niliona fursa nikamshirikisha.
Sasa sikiza. Wewe umeongea point, watu wote jamani, nini point? Na hicho kitu kinawezekanika. Kampuni kama kampuni kufanya. Lakini huyu mgeni, wewe mgeni.
Mimi ni mgeni.
Hiyo bahasha ni ya vyeti.
Hivi ni
Unatafuta kazi.
ndio.
Sasa wewe nenda pale sehemu ya maelekezo pale, mwambie yule dada pale nje, wewe ni mgeni. Atakupeleka darasa lako. Nitakutana na wewe huko.
Yaani
Wewe hapo nyanyuka sasa hivi hapo.
mkubwa anavyoonekana hii darasa kama liloingia sio lenyewe ambayo ingebidi.
Sio lenyewe.
Sasa mbona Desmond hujaniambia?
Sasa umeona haraka haraka ile kuruhusu.
Sasa kumbe hapa mna utaratibu.
Hamnasumbua mabilionea.
Kumbe mkubwa mnakuwa mna utaratibu kwamba watu ambao tunaanza mwanzoni tuna useme basi.
Wewe uanzi, wewe unatafuta kazi.
Sawa, tutawasiliana.
Jamani wi. Ngoja niende kwa darasa jingine.
Wa. Sio darasani, nenda kwa dada hapo nitakukuta hapo. Yeye atakuonyesha darasa. Mwambie mimi ni mgeni. Gera rahia.
Asante sana dadangu. Najua haya maswali yangu mimi ndo yanayonipa kazi. Kwa hiyo niende dawati la maelekezo. Sasa dadangu, huku si nje huku unamwambia mtu aende dawati la maelekezo, nifuate dawati la maelekezo na wakati ni nje huku ni dawati. Jamani, kama mtu hamtaki kumpa kazi si mnakuwa mnamwambia kuliko kufanya mambo tufanyia, au ndo njia mpya mnaona kwamba tutagoma? Desmond. Kuingia na kadi haki ya Mungu, yani unafukuzwa afu uambiwi. Unaambiwa fuata dawati la maelekezo, kumbe inabidi kwenye maelekezo unatoka nje. Jamani, vyeti vimeanza kuwa vizito. Hela imeisha, nauli sina. We dada, ongeni basi vizuri, hata ni mtu ambaye anapokea nani wageni. Oka, Oka, Mungu mwanaume Oka, pambana. Yaani ipo siku yangu tu, ipo siku. Ipo siku na mimi nitahesabiwa katika fungu la walio haki. Hii ndio ile mbeba maono hafi. Ona hii yenyewe hii yenyewe, alafu naona 06666, wengine wanasemaga 077. Hii mbeba maono hafi. Jaribu, unaambiwa jaribu bahati yako. You never know. Wanasemaga viongozi wetu wenyewe pia wenyewe. Usianze kuuliza vitu, unaweza ukajua viongozi wetu wenyewe ma Freemason, vile vile ma Illuminati. Mimi nani hata nisijali. Unaambiwa tu Trump wanamiliki ilizi. Unafika tu jaribu bahati. Halo. Asa ne mpaka uongee besi ndio eleweke naye, usiongee tu polepole bwana, tunaelewana tu kama binadamu. Mimi ni mteja na maana niwapigia simu. Kwani mmeweka hii namba yenu kwa ajili ya nini jamani? Mnamuuliza mtu maswali hayo jamani kweli? We baba, hebu sikiza. Vibango vinakaa kwenye miti ndio, au mna vibango mmeweka makaburini? Sio mteja mkali, sio mteja mkali. Nyinyi ndio mnaonekana service yenu hamko serious. Watu tuko serious kwenye maisha ya kutafuta hela, nyinyi mnaleta utani kwenye kuongea na sisi.
Kubana na kama mabatini, si mabatini, mabatini eh. Aya, haina shida, haina shida. Inabidi ujaribu eh. Vyeti vyangu hivi.
Karibu.
Asante.
Nasema karibu tena.
Mkuu upo gizani, yani ingebidi hata nikuone.
Karibu kwenye utajiri wa kutisha. Karibu kwenye utajiri wa masharti magumu.
Nimekaribia.
Uko tayari?
Niko tayari mkubwa, ndio maana nimefika hapa.
Nauliza, uko tayari?
Niko tayari.
Utajiri wetu una kafara aina tatu. Uko tayari?
Niko tayari.
Kafara ya kwanza, kafara ya damu.
Kafara ya damu yani kafara ya damu yani mkubwa, kafara ya damu.
Namaanisha umtoe babayo au mtoe mamayo.
Ah, mwenyewe bana bana
Namaanisha mamako,
bado hajakaa vizuri bana.
mama yako, yaani umtoe labda na nduguyo, totoyo,
Totoyo?
toto wako.
Aya, yani mtoto wangu. Sasa useme tu mtoto wako.
Kafara aina ya pili, kafara ya hela.
Kafara ya pesa.
Ndiyo pesa,
Yaani kama sijakuelewa mkubwa hapo.
utaelewa hiyo, wengi mnaipendaga. Tunakufanyia kafara sisi, wewe unatoa hela. Tutamuua babayo, mamayo, totoyo na ndunguyo yoyote utakaye mpointi. Kafara ya tatu ya jicho la tatu, tunakufungua jicho la tatu,
Mkubwa yeye. Samani yani, samani unavyosema jicho la tatu, yani jicho la tatu unamaanishaje jicho la tatu?
jicho la mafanikio.
Ah, yani
Ufanyi kazi kubwa, wewe ni kukaa tu unaingiza hela. Hilo ndio jicho la tatu.
jicho la tatu. Ah, yani jicho la tatu, jicho la tatu.
Alafu kumbe ni wewe tena rafiki yangu.
Ah, profesa. Meneja.
Wazee, ni huyu mpumbavu huyu bana.
Ah ah. Wazee watu sikumana kwenye semina wote.
Wewe watu wangu.
Ah, yani baba ninachokupenda wewe. Ngoja kwanza. Wewe tumetoka kwenye sales and marketing.
Nilipigiwa simu kuna kimeo pale mtu, kumbe ni wewe, nakuja mtu mwenyewe ni wewe takataka.
Sasa nje sehemu zote tatu hizo unawezaje kujigawa? Alafu kila sehemu nakuta wewe pia.
Multipurpose. Mdomo mwingi.
Freemason.
Mimi ungejichanganya nakwambia, ningekuunganisha maunga unga wale kwenye betri nini kaoge, siku mbili umepata nuru.
Ah. Eti unifungue jicho la tatu, jicho la tatu wewe.
Na hilo kwenye jicho sasa hapo.
Wewe la kwako mwenyewe umeweza kufungua wewe.
Nani?
Wewe kwa tajiri eh?
Wewe kufungua jicho mchezo. Huyu anatuharibia mpaka bajeti zetu za mishumaa umetuzingulia hapa.
Sasa si mgeni wazee, hata niungie kazi, hata mimi niyo dei waka pembeni yako hivi.
Manguo hivi najua muda wetu rafiki yangu. Au sio? Wewe sikizeni, hebu msikize, msindikizeni umbo.
Kweli yani nje nyie, nje shida, nyie hamna kazi.
Sikiza. Oya, mtoeni huyu bana.
Naomba ni kazi.
Njia unakumbuka?
Hata mimi nivae majoo kama nyinyi. Kwani usipotaka kufika mimi naongeza hata mbwembo napiga vile mimi wananiita Oka.
Oh, ngoja, unaitwa nani? Akaitumikie kanisani utavaa majoo. Toka bwana.
Ndugu zangu, mimi pia ndugu yenu. Majoo tu mwake mtu anaweza akavaa.
Yaani majitu unaweza ukapiga mtu, ukampiga kofi ukalia mpe. Sasa wewe kila sehemu uone, yaani nikanirushia leo huyu.
Mkubwa.
Wewe sikiza. Wewe nikikukutana nawe kwenye maisha yangu wewe ni nuksi. Taka taka.
Sasa nimekosea nini vyeti vyangu sasa? Sasa kusema ukweli na mtu anakosea, mtu anaongea ukweli, watu wasiongee ukweli. Tafuta kazi moja, yaani kama Freemason tujue wewe ni Freemason. Kwa unakuwa motivation speaker wewe mtu yaani jamani bongo. Alafu ofisi ni hata hajabadilisha. Umeniingizia mlango wa kula sasa wananitolea huko. Yaani mjini hapa kujiongeza, akili ndio unazo hapa town tu utakutana nazo. Nani tena? Mama. Mamangu. Shikamoo mama. Ah, mama bwana hamna sika, ishwa akala la nini yani hamna chochote. Nasema Yaani hela hamna mama, yaani kama unasikia figo mama siuzi. Asijafikia huko mamangu. Hata kama ushauri wa kuuza figo, tafuta ushauri mwingine mamangu. Mama figo, tutapambana lakini figo hatuuzi.